Kichwa cha somo kinasema kuyajua mapenzi ya Mungu maishani mwangu. Ninaposema mapenzi ya Mungu namaanisha ni lile kusudi ambalo Mungu alikuumba nalo hapa duniani. Mapenzi ya Mungu maishani mwako ni wewe kuishi lile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwako kuwa hapa duniani, ili ya kwamba uweze kumpendeza yeye, lakini pia uweze kuziishi baraka za Mungu. Mungu alipokuumba liko kusudi ambalo aliliweka ndani yako, na lile kusudi ndo Mungu anataka uliishi. Kwa hivyo Mungu anataka tuishi kile ambacho yeye anataka tuishi, ili ya kwamba tuweze kumiliki baraka zote, ili ya kwamba hata inapotokea tunakufa basi tunakuwa na uzima wa milele. Kuishi mapenzi ya Mungu, Mungu anataka tunapokuwa duniani tutembee kwenye mstari ambao yeye anataka kulingana na kile ambacho ametuumba kuwa. Hapa hivi tulivyokaa, kila mtu Mungu amemuumba na kusudi lake. Kuna watu waliumbwa kuwa wafanyabiashara, kuna watu waliumbwa kuwa watumishi wa Mungu, kuna watu waliumbwa kuwa wakulima, kuna watu waliumbwa kuwa walezi. Manake kila mtu alivyo hapa kuna namna ama kuna kusudi ambalo Mungu alimuumba nalo anapokuwa duniani. Na unapokuwa duniani kulingana na kusudi ambalo Mungu amekuumba nalo, ukitembea nje ya mapenzi ya Mungu juu ya wewe kutimiza kusudi lako, ujue kuna mahali hautafanikiwa. Na ndio maana ikiwa wewe Mungu amekuumba kuwa mtumishi wake, yani wewe uwe madhabahuni ndio ujenge, ndio ule, ndio uolewe, ndio ufanye mambo mazuri yote unayotamani kuyafanya kama mwanadamu, ujue ukitoka nje ya madhabahu ukaenda kufanya kitu kingine kule nje, hautafanikiwa, maana uko nje ya kusudi la Mungu. Lakini pia hautafanya kile ambacho Mungu alikuwa anataka ufanye ili uweze kufanikiwa maishani mwako. Kwa hivyo pale ulipo unatakiwa ujijue tu ndani yako kuna namna ambayo Mungu anataka wewe uishi ili uweze kuzifikia baraka zako. Kuna namna ambavyo Mungu anataka uishi ili uweze kuifikia hatima yako. Kuna namna ambayo Mungu anataka wewe uishi ili uweze kufikia kile ambacho Mungu alikufanya kuwa. Kama Mungu anataka uishi maisha mazuri, kuna namna ambayo Mungu anataka wewe uishi, kuna namna ambayo Mungu anataka utembee ili uweze kumiliki kile ambacho ni haja na ni kiu ya moyo wako. Na inapotokea unatembea kinyume na kile Mungu anachokitaka, ndio unajikuta kitu ambacho ungekifanya katika mapenzi yake kwa urahisi, unajikuta ukiwa nje una struggle, unapambana. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara alafu ukaona vile waimbaji wanaimba kanisani, Mungu ameweka neema ya utumishi ndani yao, na wewe ukasema na mimi vile wanaimbaga pale mbele, na mimi nataka nikaimbe. Lakini Mungu hiyo karama hajaiweka ndani yako. Alafu ndugu, utafika kwenye praise team na wewe utajikuta unageuka kichomi. Unakuwa kichomi kwa sababu gani? Unajitahidi kufiti, unajitahidi kupambana uendane na wale, lakini kwa sababu hicho sio kitu Mungu alichokuitia, unajikuta unageuka virus kwenye kundi. Ndio yule unakaa unaanza kusema kwanza mazoezi yenyewe tunafanya muda mfupi, mbona kwanza mwalimu afundishi vizuri, kwanza vyombo pale havipigwi vizuri. Lakini shida sio vyombo, shida sio mwalimu, shida sio kwamba waishi vizuri ama waimbi vizuri. Shida uko mahali ambako sio mahali pako, na uko unafanya kitu ambacho sio kusudi la wewe kuletwa duniani. Wewe uliletwa duniani, Mungu aliweka mission maalum ndani yako. Na ikiwa uko kwenye kusudi la Mungu, chochote kile unachokifanya hautakifanya kwa ugumu. Na hata ikitokea unakifanya kwa ugumu, ndani yako unakuwa na tumaini, ndani yako unakuwa unafurahia, maana unajua hiyo ni sehemu ya kazi yako, ni sehemu ya kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Lakini ikiwa unafanya kitu ambacho Sio mapenzi ya Mungu, lakini pia sio kusudi la Mungu juu ya wewe kuwa pale. Ndio unajikuta unaishi maisha ya kuteseka, unaishi maisha ya kulaumu watu, unaishi maisha ya kunungunika, unaishi maisha ambayo watu wengine wote wanakushangaa. Kumbe shida ni kwamba haujajua wewe ni nani. Kabla hujatoka hapa, basi Mungu akwambie wewe ni nani na alikuleta duniani kufanya nini, ili ya kwamba utembee kwenye kusudi lake, utembee kwenye njia yake, utembee kwenye mstari wake, na mwisho wa siku ufanye kile ambacho ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Yes.
Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21.
Yes.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Haleluya. Si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia mbinguni, bali ni yule anayeyafanya mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni. Si kila ambaye anafanya biashara leo atafanikiwa kwenye hiyo biashara, bali ni yule anayefanya biashara kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, ni kusudi la Mungu yeye afanye hiyo biashara, ndio atakayefanikiwa.
Yes.
Na ndio maana unaona wanaweza kuwa wanafanya watu wengi biashara ya aina moja, lakini katika hao watu wengi ni mmoja ama wawili ndio wanaofanikiwa. Ni kwa sababu kati ya hao mmoja au wawili au watatu, hao ndio wako kwenye kusudi la Mungu, wanafanya kile ambacho ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao, na ndio maana wanafanikiwa. Yule anayefanya biashara kwa sababu ya mihemuko, kwa sababu ameona fulani anafanya, kwa sababu ameona ya kwamba hiki kinaweza kuwa ni kitu kizuri kinachonifanya nikutane na watu, na ikiwa sio mapenzi ya Mungu hawezi kufanikiwa. Haleluya. Unafikiri ni kwa nini mtu mmoja anaweza pewa mtaji wa 50,000? Haleluya. Anapewa mtaji wa 50,000 aanze biashara ya genge, na mwingine anapewa mtaji wa 500,000 aanze biashara ya genge. Hana mapepo, hana majini, hana mizimu ya ukoo. Yaani hawa wawili wote wako fiti kabisa, lakini kati ya hao wawili mwenye 50,000 anafanikiwa, mwenye 500,000 anafeli. Ni kwa sababu gani? Anayefanya mapenzi ya Mungu ndo anayefanikiwa. Haleluya. Na ndio maana si kila anayesema Bwana ni Bwana atauona ufalme wa Mungu, bali yule anayesema Bwana ni Bwana na hapo hapo anatembea kwa njia za Mungu, anampenda Mungu, anaishi utakatifu, anapenda neno la Mungu, anapenda madhabahu, anapenda kumwabudu Mungu, anapenda kumuinua Mungu, anapenda kumsifu Mungu, yule ndio atakayeuona ufalme wa Mungu, kwa sababu anayafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Muulize jirani yako, unachofanya ni mapenzi ya Mungu ama ni kiu ya pesa? Ikiwa unafanya kwa sababu ya kiu ya kutaka kupata pesa, ikiwa unafanya kwa sababu umeona fulani anafanya na kile kitu sio kusudi ambalo Mungu alikuumba kuwa nalo, ama sio kitu ambacho Mungu alitaka ukifanye, hautafanikiwa. Na ndio maana leo Mungu ameniambia nikufundishe ili ya kwamba uweze kujua kusudi la Mungu juu yako, na baada ya kujua kusudi la Mungu juu yako uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kanuni ya kuyafanya mapenzi ya Mungu maishani mwako, cha kwanza lazima kujua kusudi la Mungu juu ya yeye kukuleta duniani. Uliumbwa duniani kuwa nani? Mungu alipokuumba alikuita, alikuleta duniani wewe kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Ukishajijua wewe uliletwa duniani kuwa nani, ni rahisi kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Leo watu wengi wanateseka, watu wengi hawaelewi, watu wengi hawafanikiwi, Watu wengi wakati mwingine wanazeeka wakiwa masikini, lakini sio kwa sababu waliumbwa kuwa masikini, sio kwa sababu waliumbwa wazeeke kuwa masikini, lakini ni kwa sababu hawajijui ama hawakujua wao waliletwa duniani kufanya nini. Ukijua Mungu alikuumba wewe kuwa nani hapa duniani, utajitahidi kutembea kwenye misingi ambayo unajua itakufanya ufanikiwe kwenye kile ambacho Mungu amekuitia. Lakini kama haujui wewe ni nani, ndio unajikuta leo unauza genge, kesho unauza nguo, kesho kutwa umehamia kwenye samaki, mtondogoo umeenda shamba, siku nyingine umeenda kanisani, siku nyingine umeenda kufanya hiki. Haujui Mungu alikuita kuwa nani, na kote unarukaruka na mwisho unakosea. Ninakuombea jioni ya leo, kila mmoja ambaye umefika hapa, Mungu akwambie wewe ni nani. Narudia tena, Mungu akwambie wewe ni nani.
Amen.
Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, ukainuliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, neema ya Mungu ifanye kazi juu yako kwa jina la Yesu.
Yes. I receive. Amen.
Ikiwa wewe ni mkulima, ukafanikiwe shambani kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ikiwa wewe ni mwalimu, ukawatunze watoto kwa upendo kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulijua kusudi la Mungu. Kanuni ya kufanikiwa kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, cha kwanza lazima ujijue, who are you? Wewe ni nani? Ukishajijua, hata kama kwenye hicho unachokifanya unapitia changamoto, unamuita Mungu na unamwambia akuvushe. Warumi 8 mstari wake wa 28.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Maana yake ukifanya kazi kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekuitia, Mungu anaachilia mema kwa ajili yako. Mungu anaachilia baraka kwa ajili yako. Mabaya hayatakupata, mabaya hayatakutesa, na hata akija kwako hayatadumu muda mrefu, maana unatembea kwenye mapenzi ya Mungu. Wewe huwezi kuwa fundi garage. Amen. Fundi garage, unaenda garage umevaa koti jeupe. Yaani umevaa koti jeupe, umevaa mkuki moyoni mweupe, umechomekea vizuri kabisa, na unajijua kazi yako ni ya kulala uvunguni. Ukifika tu kazini, shetani anakuambia wewe, hii kazi achana nayo, usifanye hii, utachafuka. Lakini ndio kitu ambacho Mungu amekuitia. Lakini ukijijua wewe ni nani, utaishi kulingana na status yako, utatembea kulingana na status yako, utavaa kulingana na status yako, hautaiga, hautakula chabo, utafanya kitu ambacho ni mapenzi ya Mungu maishani mwako.
Amen.
Lakini pia kanuni ya pili ya kutembea kwenye mapenzi ya Mungu ni lazima kujua wakati wa Mungu maishani mwako. Mhubiri 3 mstari wake wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Ikiwa upo kwenye kusudi la Mungu, lazima utajua muda wa Mungu, maana kila kitu Mungu huwa anakifanya kwa wakati. Lakini utaelewa kwenye chochote unachokifanya lazima kina majira. Kuna majira ya kuwa chini, kuna majira ya kuwa katikati, kuna majira ya kuinuka. Ikiwa unatambua kwamba haya ni majira ya mwanzo, ni majira ya kuanza, hautatamani kufanya vitu ambavyo viko nje na majira ulionayo. Majira ya kutengeneza msingi wa ndoa sio majira ya kucheza nayo, maana kile unachokitengeneza sahihi ndicho kinacho determine kesho utakuwa nani, ndicho kinacho determine wewe unataka kwenda wapi, ndicho kinacho determine wewe uitwe nani baadaye. Mtu anayeanza kazi leo hawezi kufanana na mtu ambaye yuko kazini mwaka wa 5. Maana wewe pale kwanza ndio unatengeneza CV, ndio kwanza unataka ujulikane, ndio kwanza unatakiwa uonyeshe ubora wako. Sasa mtu asipojitambua yuko kwenye wakati gani, yuko wakati ambapo anatakiwa atengeneze msingi, unajikuta anafanya vitu ambavyo vinafanya status yake inaharibika.
Unaweza kuwa unajilalamisha, unaweza kukata tamaa, unaweza kuvunjika moyo, lakini ikiwa unajua kusudi la Mungu juu yako, ikiwa unaelewa uko kwenye kipindi cha kutengenezwa, utanyenyekea, utajishusha, utatambua kwamba haya ni majira ya kutukanwa, lakini yako majira ya kuheshimika. Haya ni majira wananikanyaga, lakini iko siku watanibeba. Haya ni majira ambayo kila mtu ananisema vibaya, lakini yako majira ambayo watalitangaza jina langu vizuri.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitambua majira utatembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Oh yes.
Majira hayatakutikisa. Haleluya.